Dr. Nelly, tuanze majukumu yaliyotuleta hapa.
Niambie mama. Majukumu tena. Loveness hapa YouTube anasema mimi weekend yangu ilikuwa poa. Anasema alitumisi sana.
Jamani, na sisi tulimisi pia, si ndio?
Tumerejea. Si ndio?
Yep.
Yeah, guys, beautiful. I'm so happy tumeweza kutana tena kumuona Lucas Lumbasi.
Yeah.
Always a pleasure. And jambo ambalo tulikuwa tunaongelea hapa Bwana Lucas ni tulikuwa tunasema kwamba eti mtu sahihi akija wakati ambao sio sahihi kwenye maisha yako, unatakiwa ufanyeje?
Naam.
Ufanye maamuzi ambayo ni sahihi au ambayo sio sahihi?
Mtu sahihi akija wakati ambao sio sahihi, nitaangalia situation nilionayo.
Sio sahihi. Yeah.
Umeona, kuna wakati watu wanateswa sana na mapenzi alafu wanayazira, yani wanayasusa.
Yeah.
Umeona kwamba sasa hivi sihitaji tena kwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa kwenye hicho kipindi naweza nikaona ya kwamba kila mtu yani namchukia, yes ni yule yule.
Ni yule yule.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa sababu nipo kwenye hicho kipindi nimepitia, na bahati nzuri akatokea huyo mtu sahihi ambaye amekuja katika kipindi ambacho sihitaji mtu yoyote, basi naweza nikamfikiria, nikakubali aanze kuniondoa kwenye situation ya mimi kutokuhitaji mtu, kwanza kukubali kumpokea aweze kuja.
Yeah. Itakuchukua muda. Okay.
Lakini pia nitaangalia pia situation, je, nipo kwenye ndoa?
Yeah.
Kama nipo kwenye ndoa, umeelewa? Kuna ile wanandoa wanasemaga kwamba sijui kwa nini nikishaoa tu ndo anakutana na watu, umeona hamna lolote lile, inakuwaga ni tamaa.
Ndo anakutana na mtu wake, hamna lolote, wanakuwaga tu na mambo yao.
Lakini nitaangalia situation, kama nipo kwenye ndoa itabidi niheshimu ndoa, hata kama amekuja sahihi, acha nielewe aliyopo ndio sahihi zaidi.
Waache story. Kabisa.
Okay.
Umeona? Ehe, yes.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kama nipo kwa mahusiano nitaheshimu mahusiano yangu, kama sipo nitaivunja ile kizingiti cha kwamba sitaji mtu yoyote, nitaruhusu ule mtu aweze kuwa kwenye maisha yangu. Ila kama nipo kwenye ndoa nitaheshimu ndoa yangu.
Okay. Na hapo ulivyosema kwamba kama hauko kwenye situation yoyote ya mahusiano au ndoa, unaweza kumpa nafasi, si ndio?
Yes.
Unahitaji kutumia muda gani?
Kuweza kumpa nafasi.
Yani utatumia muda gani wakati unasubiri hilo jambo liweze kutiki kwake? Yani kuona kwamba yeye kaniona mimi sahihi labda.
Aha, nitatumia muda gani? Muda wowote ambapo nitakuwa najihisi kwamba labda kama nilikuwa kwenye maumivu, nikajihisi sasa hivi ninapata amani ya moyo ninapofikiria kitu mahusiano, basi hapo nitajijua nipo tayari.
Yeah.
Hata wiki, hata siku mbili, si vile tu.
Yani hata wiki tu. Umeona, kikubwa tu ndani ya moyo wangu nina feel amani.
Okay.
Lakini kama vile hata yani labda umenipigia simu alafu mbona nimekupigia hata jamani unitafute kwa nini, niko busy. Yani hata sijutii the way unavyolalamika kuhusiana na mimi busy wangu. Kama sijutii hapo bado sipo tayari. Lakini kama atakuonea huruma, utaona huyu anatenga muda kwa ajili yangu, basi utajua na mimi nimeanza kupenda.
Of course.
Huo ni
Okay.
Yeah.
kwa upande wangu.
Yes. Sema Bwana Lucas.
Yeah.
You're good man.
Wewe kwako.
That's beautiful. Mimi kwa upande wangu inategemeana. Unajua sasa hivi watu wengi wana tuseme nini, wako na bandages.
Kila sehemu.
Yeah. Na unaweza ukaingia na mtu kwenye mahusiano ukahisi uko naye kwenye mahusiano, kumbe binafsi hayuko tayari kuwa na hayo mahusiano, ila tu anatamani afanye hayo mahusiano yawe mahusiano, lakini binafsi hayuko tayari.
Cool.
Unanielewa ninachomaanisha hapo?
Yeah.
So maybe mnaweza mkawa mmekutana na mtu let's say kazini, si ndio? Mkajikuta mmeanza mahusiano all of a sudden tu kazini, na kazini hairuhusiwi labda kuwa kwenye mahusiano. Sasa utafanya nini? Maamuzi.
Hivi kazini anaruhusiwa tu kuwa na mahusiano?
Kuna ofisi nyingine haziruhusiwi kuwa kwenye mahusiano.
Sisi hapa unaruhusiwa au huruhusiwi?
Lakini sidhani hizo kama ofisi ipo.
Of course, kama ofisi za wanasheria, the stuff like that, kwamba hairuhusiwi.
Harusi.
Kuna sehemu na sehemu haziruhusiwi, umeona? Sasa unakuta ndio mimi nampenda huyu mtu, lakini kuna policies ambazo zinawabana kuingia kwenye mahusiano. Either mmoja aache kazi, umeona, na ikitambulika ni wote hamna kazi, Sasa bora muwe wote hivi ni kawaida, ila ukute mmoja labda ni mkubwa. Umeona?
Ukiwa mkubwa kidogo unakuwa na sauti ya kuweza kupambana na wakubwa wenzio, kupindisha sheria kwa maslahi ya umma wa moyo. Yeah.
Kama hivyo. So kuna vitu vingi ambavyo vinazuia watu. Wengine hawako tayari kuingia kuwa na mtu ambaye ni sahihi, sababu wanaogopa wao wanaweza wakasababisha yale matatizo waliyosababisha kipindi cha nyuma kwa huyu mtu wa sasa hivi. Kwa bora tu asiwe kwenye hayo mahusiano.
Okay.
You get?
Yep.
Kwamba si
Alafu na huyo mtu sahihi. Nadhani kuna baadhi ya wasikilizaji naamini ambao wanatusikiliza na wao wanajiamini kwamba wapo kwenye wakati ambao si sahihi. Inabidi wamkubali huyo aliye sahihi a change situation.
Ambaye yupo. Of course.
Yes, yani hakuna mtu ambaye atakayebadili hiyo situation.
Yeah. Amne, mimi naomba nikuulize swali.
Toba.
Ndio maana nilianza na ile swali mwanzoni hapa hivi. Unajua kwa nini nakuuliza? Sababu nilikwambia hapa hivi wakati nimefika. Mimi niko ninacheza kule na boys wanasema wako na maswali mengi.
Na mimi ndo naitakiwa kuwajibu.
Na hawawezi kuwa na maswali ya vyeti kwamba kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume.
Ehe.
Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo unahitaji kutoa majibu.
Okay.
You get?
Oya, Mungu niongoze.
Kwa nini wanawake wengi wanakuwa hawana uhakika na mahusiano hayo wanaokuwa nayo? Like utataka kuwa na huyu, utataka kuwa na huyu, utataka kuwa na huyu. Just because huyo uliye naye mmoja ni hayuko perfect au kwa nini yani inakuwa
Tunatafuta multiples.
you are never sure. Na kuna yule ambaye uko naye na uhakika ukute labda hayuko tu, wengi inakuwaga hawako financially stable.
Okay. Stable. Okay.
Yule wa uhakika.
Ngoja kwanza nikohoe.
Na mimi nitamuongezea hapo hapo swali.
Mtaniua sasa, tulieni najibu moja moja.
Yes.
Si ndio?
Jibu kwanza.
Unakuwa undecided.
Okay. Kwa mimi kwa upande wangu sasa. Na naweza nikawa nawakilisha mabinti wengine huko nje.
Okay.
Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha wasichana au mabinti kuwa na wanaume tofauti tofauti ni kutokana na aina ya wanaume ambao wako nao. Let's say mimi niko na wewe, haunipi assurance ya maisha ya baadaye.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Kwamba inawezekana tukawa tunapendana kweli, unanionyesha unanipenda, lakini ikifika swala la kuzungumzia kuhusiana na future, wewe hauko tayari kusikia future. Kwa sababu una sababu zako binafsi, labda unajiona hujajipata, unaelewa? Au na wewe pia kama mwanaume unaweza ukahisi labda amne sio vitu vyangu na vitu vyangu na mambo mengine kama hayo.
Okay. Let me tell you some. Mtu anayekupa future ambayo sasa hivi hauioni ila wewe unaona anakuonesha baadaye ni mtu aina gani?
Mtu anayenipa future sasa hivi,
Yaani mtu anayekuonesha future ni mtu aina gani?
mtu anayenionyesha future ni mtu aina gani?
Yaani yukoje?
Au utatambuaje na future ndio shida.
Yani kuna kwa mfano sisi wanawake tunapenda kuwa included kwenye mambo ambayo mwanaume wako anafanya.
Sababu
Like, unanielewa?
okay.
Masuala ya financially, asikwambie hata kwamba anaingiza kiasi gani, lakini unajua kabisa kuna kitu ambacho anakifanya, ana business, ana nini, anafikiria maisha gani, anayapanga kwa kipindi cha muda gani, unanielewa?
Okay.
Lakini kuna watu ambao wako kwenye mahusiano hawajawahi kuongea kwamba baada ya miaka 5 najiona wapi, baada ya miaka 2 mimi na yeye tunajiona tutafika wapi, baada ya hiki, yani hakuna direction kabisa ya maisha yake. Hata yeye mwenyewe anakuambia ni mimi mwenyewe hapa sielewi nitatoboaje. Yani nipo tu nasikilizia chochote kitakachotokea huko mbele kitakuwa kimetokea.
Ya, na hizo ni signs ambazo zikitokea kwa upande zote mbili, either kwa mwanaume au kwa mwanamke, lazima hazitakuwa satisfying kwenye mahusiano.
Au kwa mwanamke, eh? Yeah.
Na unaweza ukakutana na mtu pia anakupa future, anakuonesha kile ambacho, yani anakuonesha black and white yake, like hajifichi, si ndio?
Yeah.
Ni vile tu hana vitu vingi, umeona, ni hana mambo mengi tuseme, lakini wewe still you're not enough.
Okay.
You feel like it's not enough. Mtu anaonesha kila kitu, lakini bado like you are not even sure if you want that,
Sasa hiyo ukishasema kwamba you are not even sure kwamba unataka kuwa kwenye hiyo safari au hutaki.
but you still, but bado unamtafuta huyo mtu na unawasiliana naye.
Ah.
Yeah.
Sasa tu kama na nyinyi, yani Hauwezi kumaliza vyote kabla hujakamilisha mipango yako yote kamili. Ni sawa sawa unaambiwa usiache kazi kabla hujapata kazi. Yaani kitendo cha wewe kuacha kazi kabla hujapata kazi itakuwa kazi sana ya kupata kazi.
Wow. Okay.
Sijui kama unanielewa.
Okay. Kwa huwezi kuacha.
Lucas, mbona umeganda hivyo?
Yaani nafikiria mifano mingine ambavyo naiweka kirahisi sana kwenye ulimwengu wa mahusiano.
Sasa ndo naweka hii kwa sababu nikiweka kwenye ugumu itakuwa ngumu watu kuelewa. Unanielewa?
Kwani wewe huwezi kuacha kazi, huwezi kuacha kazi ukiwa na uhakika wa kwamba nitapata kazi baada ya break ya kazi?
Ni bora uambie watu ukweli.
Siwezi kwa sababu unaangalia, nisikilize sasa.
Basi ujiamini, ujiamini, ujiamini
Nisikilize hapa, sio swala la kujiamini. Hapa ni maisha ya mtu.
kabisa.
Huwezi kubeti na maisha yako.
Hivi
Unanielewa? Ni sawa sawa sasa hivi hapa mimi eti wewe unaniambia kwamba mimi niamue kuacha hapa kazi Crown sasa hivi nikiwa nasikilizia kwamba kuna media nyingine ikifunguliwa itanipa kazi. Does it make sense?
Wewe kama unajiamini uko vizuri sana kwenye mambo ambayo unafanya, umejihakikishia, yani unajibrand
It doesn't.
Sema bana,
vizuri, kwa nini uwe na wasiwasi?
Listen Lucas, mtu yoyote yule, hata wewe hapa sasa hivi unaangalia ni kampuni gani ambayo imekuja na ofa nzuri zaidi ya pale ulipo.
Wamenikuta sasa.
Ehe, si ndio? Wamekuja na ofa gani nzuri zaidi ya pale ulipo.
you know it's crazy.
Unanielewa? Mimi namwambia kwenye maisha ya sasa hivi, yani uhalisia ulivyo, sitaki kukuficha.
Hai,
Ngojeni kwanza.
niweke kwenye mahusiano.
Ngoja.
Ndo nakwambia sasa kwenye mahusiano.
Yaani kwamba mimi na mwanamke wangu afu Nelly aje na gari yake pale kwa sababu amenipick.
Ehe. Sasa unaona wewe umeenda kwenye masuala ya Nelly kuhusiana na gari.
Sasa mimi nakuta na baskeli huko huko,
Sasa si ndio tunaongelea
Sasa
ndo mapenzi
mapenzi hapa?
siongelei gari mimi,
sasa.
Wewe ongelei
unanielewa sasa?
Hiyo si
gari wewe.
Nacho wait
ni ofa hiyo.
Wewe unaongelea kampuni.
sasa. Naongelea mapenzi hayo. Nisikilize vizuri, siongelei gari. Naongelea niko na Lucas, anakuja Nelly.
Okay.
Lucas niko naye kwenye mahusiano, hana future na mimi. Anakuja Nelly mwenye future ya miezi 3 mbele.
Oh my God.
Unanielewa?
Oh my God.
Do you get my point?
Umejuaje ana future miezi 3?
Wait. Sasa sisi unadhani mtu anamwacha mpenzi wake akiwa anaingia kwenye penzi jipya? Au unadhani watu waliolewa, hujawahi kukutana na mpenzi wako au ex wako labda amenaniwa, ameposti picha za engagement na mko kwenye mahusiano?
Kwa kauli hiyo mbona unakuwa unavunja kipengele cha kuheal sasa?
Lucas,
Hili.
Yaani
what you don't see, my guy. Na wewe kuna kitu hapa hivi ambacho, kuna kitu hapa ambacho hujakiona.
Naomba unisaidie.
Of course, mwanaume ndo anayependa.
Yeah.
Mwanamke
Anapendwa.
huyu bidada hapa bana anazunguka sana.
Sio nazunguka, naomba uhalisia wa
Lakini
Ngoja aende short,
kweli.
anaonesha ukweli ni kwamba kama hauna mwelekeo,
ngoja aende short. Yeah.
Anatokea mwenye mwelekeo kazi.
mapenzi haiwezi fanya kazi mzee.
Yani that's what I meant.
That's why I tell people kwamba sometimes if ukiona hauko na mtu ambaye haendani na vibe ulionayo wewe, kuliko ukawa unaforce mahusiano, bora ujijenge tu wewe, ujijenge wewe kama wewe, uishi maisha yako, yule ambaye ataweza kuja kuingia kwenye mfumo wako wa maisha uende naye.
Sawa.
Ila hivi hivi bro,
Nimekuelewa, lakini sasa hapo mimi nataka kupingana na nyie kwenye eneo dogo sana ambalo nadhani mnaweza mkalisahau. Wakati ambao naona mimi sifai, sina future, basi usinibebeshe mwanaume mwingine.
Yeah.
Hata kama sina future, usionyeshe dharau ya kuingia kwenye mahusiano na huyu.
ni ngumu.
Niache afu ubaki single perpendicular.
Kwa nini asikuoneshe dharau?
Umeelewa?
Kwa nini asikuoneshe dharau?
Yaani hizo dharau ni kuheshimu ule muda ambao ulikuwa kwenye mahusiano na ex wako.
Sasa Lucas, sawa, mimi nakuelewa Lucas unachomaanisha.
Lucas
Wewe una ubinadamu sana.
sana.
Unanielewa?
You're too human.
Kama
Yani
Si, no,
mnanioneaga huruma
you got you.
I'm telling you that no.
yani unajua nyie Gen Z ni kama mnanionea huruma sana.
Sio tunakuonea huruma. Yaani nakwambia no, yani sio nakuonea huruma.
Yaani Nelly na Amne siwaelewagi, Mnanioneaga huruma sana.
Yani kwa sababu nakuona wewe bado unaishi kwenye dunia yako.
Okay.
Yani kuna kadunia kako ambako umekazoea cha mahusiano uko nacho.
Aha.
Hali ya kuwa huku nje hiyo dunia haiko hivyo ambavyo unaiona. Ni watu wachache sana ambao wanaiona hiyo dunia ya mahusiano kwa namna yako.
Yeah.
Unanielewa?
Okay.
Lakini uhalisia wa sasa hivi wa dunia ya kimahusiano ni tofauti na namna wewe unavyoiona. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukakuta kama alivyosema Nelly, wanaume ndo wanapenda, si ndio? Wanawake wanaobey tu yale mambo ambayo yanatoka kwa wanaume. Kwa hiyo mwanamke yote akipenda anaweza akawa amependa, lakini sio to that extent ambayo mwanaume akipenda kwamba anahitaji kuwa sure na uhakika kwamba huyu ndo mwanamke ambaye nitaenda naye kwenye safari yangu, hata kama itachukua miaka 10, yeye ataamini kwa huyo mwanamke. Ni tofauti na sisi. Unanielewa? Kwamba mimi anapotokea Nelly Ana uhakika wa maisha yake na mimi naona uhakika wa maisha yangu na niko na wewe Lucas. Siwezi kusema na kuacha wewe pa alafu nahamia kwa Neli. Yaani mimi mwenyewe nakuwa nakula mingo zangu kuangalia Neli anachokiongea ndicho anachokifanya.
Lucas.
Nimemwelewa mne.
Umemwelewa? Ngoja nikwambie kitu kingine chepesi. Uko kwenye mahusiano na mtoto wa mtu, si ndio? Mmeenda vizuri afu baadaye anakuambia da, mimi naona sielewi. I need time.
Nahitaji space.
Nahitaji muda kidogo nijitafakari.
Nijitafakari kwanza.
Kuna tatizo.
Sijui unaelewa.
I need space, space. I don't feel the vibe you get.
Na mpaka amehitaji space tayari kuna comparison ambayo ameshaifanya.
Of course, hamna mtu anayetaka kuachia kitu kizuri.
Na ameona kabisa.
Yeah.
Kama ana enjoy, no one wants to let go unless kuna kitu kimoja tu anachokitaka ambacho wote hapa tunakijua.
Yeah. Lakini kwenye hilo hilo, unapofikiria kumwacha mwanaume kwa sababu hana future, inabidi ujitazame ni mtoto wa kike una future.
Yeye anatengeneza.
Hivyo naelewa. Yaani usitake kujenga empire ambayo future ipo upande mmoja tu.
Yeye.
Yaani hata kama kutokumatch, basi kuna ile kauli wengi mnasema ya kwamba yani kwamba hatukuendana, tulishindwana.
Kwa kuna sehemu mkutane katikati walau.
Kitendo cha kusema hatukuendana inamaanisha mmoja alikuwa na future, mwingine hana future. Hao watu hawaendani. Una future, una future, tunaendana. Una wazo la biashara la kufungua duka la nguo na mimi na wazo la kufungua maybe car wash. Hizo zote ni biashara. Una wazo la kufungua juice point na mimi na wazo la kufungua hiyo car wash. Inaweza kawa ni ofisi moja. Eneo ambayo mimi nafungulia car wash basi tuweke na juice. Lakini sasa ile kukaa pamoja na kuifikiria pamoja future ama kuiona future kwa mwenzako ni kitu ambacho ni cha bahati sana. Sasa wewe mwanamke unakuja kuniacha mimi kwa sababu umeona sina future, ukamfuata mwenye future, kumbe hata mwenyewe future yako hauna, hauijui unataka nini.
Hauijui.
Umeona?
Wengine unajua raha ya kuwa mwanamke bana, akija akakutana na wewe uko na future yako inayoeleweka, hata kama ieleweki, ila kuna kitu unafanya, anaweza akawepo pale tu akusupport ili uweze kufika mahali.
Nadhani mpaka mwanamke aje ulishafika.
Amna.
Ni kabisa.
Wengi mbona wako mtaani wanajitafuta na wako na babes
Kuna
We Neli wewe.
zimetulia.
Huyu Neli.
mfano ule ambao watu wanakimbia, yani kwamba mwanamke
Neli nini rafiki yangu?
Oh.
anasubiriaga ule mstari wa mwisho kwa winners. Yani wale sio haanzi na wale ambao wanakimbia. Mwanamke anasubiri kwa wale ambao wanaomaliza mstari wa mwisho.
Sawa, sawa. Ila kuna wale wanaoona bro.
Lucas. Mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba
Ina nani?
Kuna wanaoona.
Neli anawaelewa wanawake kwa asilimia kubwa na mindset zao ambavyo wanawaza. Kwa sababu moja, inawezekana ana cycle kubwa ya marafiki wa kike,
Ehe. Ehe.
Yeah.
la kwanza. Lakini cha pili, inawezekana amekutana na misala hiyo mingi katikati wakati anapambania future yake. Sijui unanielewa. Kwa sababu gani? Anachokiongea Neli, mimi hapa naweza nikawa nimekuja kwako, ukawa na future na mimi nimekuja na future yangu. Lakini kila nikiangalia future yangu na ya kwako ni vitu viwili tofauti.
Yani haziendani.
Haziendani. Unanielewa? Ni sawa sawa wewe umesema unataka kuwa na car wash, mimi nataka kuuza mapochi.
Okay. Okay.
Unanielewa? Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwamba biashara ya pochi tukiweka kwenye karibu na car wash, wanaokuja kuosha magari asilimia kubwa ni wanaume.
Wanaume.
Sijui unanielewa? Lakini nikisema wewe unataka kufungua labda sehemu ya pizza.
Okay.
Unanielewa? Mimi nikasema pembeni nataka niweke accessories. Inaendana kwa sababu wanaopenda kuja sehemu za kula asilimia kubwa ni wanawake na wanaletwa na wanaume. Unanielewa?
Okay.
Akija mtu na boyfriend wake, yani akisema kuna kamkufu pale, mimi nimeshasema pale wamekuja ile kapo, ngoja niwaambie jamani kuna kamkufu aka kanauzwa. Yani yule mdada tu akimwangalia mwanaume wake, mwanaume anasema kwa hiyo dada shilingi ngapi? Unanielewa? Biashara inakuwa ni win-win situation. Kwa hiyo mwanamke anapofika kwako, wewe una future yako. Na kila akiangalia ile future, bwana hii kutoboa tuna miaka kama 6 hivi 7. Mimi miaka 6 7 siwezi kuwa hapa.
Kwa bora niende sehemu yenye afadhali, sio?
Kwa hiyo bora nitafute sehemu yenye afadhali ambayo ukimpiga chura teke wenyewe wanakuambia umeongezea mwendo.
Amne anaongea ukweli na ni uhalisia bro. Sisi tatizo tunakuwa emotional about this. Ila if you go with facts, it's the reality my guy.
Mimi nikikukuta unauza nguo za kiume, mimi nakuja pale na kusupport, navaa mashati.
Navaa t-shirt, wadada nao wanapenda t-shirt za boyfriend zao.
Mtu anapiga picha na
Ila kuna muda nyewe
Future yetu inaenda
nguo za
nao
pamoja.
bebi yake.
hawaeleweki, mnajua.
Yeah, of course my guy.
Kwa muda hawaeleweki kabisa.
Kuna yani kuna wale ambao tayari wana maisha yao. Unakutana na mwanamke ambaye tayari ana kazi yake.
Huyo anahitaji nini?
We tulia basi, hapa nikuelekeze hii bado hata sijamaliza rafiki
Una dakika 2 Neli,
Una dakika
yangu.
una dakika 2, tena dakika 2 na sekunde 1.
2.
Haya.
Nakwambia ni kuna wale ambao mnakutana wote tayari, huyu ana kazi yake, huyu ana kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo nyie mnachofanya kuishi ni muweze kuishi tu maisha yenu ya nje na kazi. Unaelewa?
Aha.
Muda wa kazi ni muda wa kazi, muda ambao sio wa kazi ni muda ambao maisha yanaendelea, maisha yanaenda mzee.
Ni sio wa kazi. Na bado wamekutana wana kazi na vitu haviendani. Wewe unanielewa?
Na kama viendani
Watu wanaachana. Yaani mnakutana wote mmewin kwenye maisha lakini hamuendani.
mpaka mtapatana, ni swala la muda tu. You will get each other.
Lucas. Vipi? Bado uko kwenye sehemu moja, meli moja na sisi, au umeanza kucruise na kiboti kidogo kule pembeni?
Mtoto anakuambia mimi sielewi nataka nini.
Ehe.
Utamuona nadhani nini anataka tena hapo. Yeye mwenyewe haelewi anataka nini. Oh.
Yaani baada ya kumuuliza future yake.
Yeye ndo anakuambia hivyo yani.
Sielewi hata mimi nataka nini.
Anashindwa kukuambia ukweli, sioni future.
Namruhusu tu akae pembeni, asiwe mzigo kwangu of course. Lakini yote kwa yote tutarudi tu ya kwamba mwanaume weka kwanza maisha yako vizuri.
Yeah, always.
Alafu baadaye haya mapenzi ndo atakuja sasa.
Na hilo ndo jambo la msingi.
Mtu akukute kwenye future asikuharibie future.
Focus, focus.
Yaani mimi tayari umeshanikuta ni journalist, hata ukinivuruga bado nitabaki kwenye mic, wewe utakaa pembeni. As long as nishamaliza chuo na yani umeshakaa umeshakamilisha kila kitu.
Ithibati unayo.
Kwa hiyo hata univuruge kwenye mahusiano bado mimi nitabaki as a journalist, umeona?
You're here.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu goal ushaikamilisha, huwezi ukanitoa.
Ah, Lucas, unatukabia juu sana.
Kwa hiyo sio kama nakabia.
Vita ni kubwa mno Lucas.
Hiyo ni
Unajua
Sio kama nakabia, lakini inamaanisha tu
ukweli.
hatutakiwi kuwaza leo tu, tunatakiwa tuwaze miaka 5 mbeleni huko, miaka 10 mbeleni huko.
kwamba yeah, wewe unaweza ukaweka pembeni
Ni ukweli. Jamani, kweli wanaume wanatakiwa wawe na future yao ikiwa bright.
Of course.
Yaani hata kama haujatoboa, lakini we mwenyewe unajua direction yako unaelekea wapi.
na uiwezi
Mtoto wa mtu aone njia.
Na ndio itakusaidia pia na wewe kupata mtu ambaye ataendana na vision zako.
kuyumbishwa.
Afu msilaumu guys, mkiwa mnaambiwa ukweli msilie, ni ukweli huo.
Mimi naambia kweli, sisi tunafuataga vision za wanaume, shauri zenu. Sisi tukikukuta una vision tunaunga huko huko.
Unataka upewe vision na mkeo.
Wenyewe mnakuwa ni kama grease tu kwenye vyuma ama oil kwenye vyuma, yani kulainisha tu
Kabisa, yani sisi tunalegeza tu kidogo.
Yeah,
yani.
Yeah.
man. Yani women are there to fix.
Msikilize au sio?
Kwa nini ni of course, na hata utakalojibu ndio ambalo pia litahusisha pia kwenye story mpya ambayo pia tunataka kuianza leo.
Nyewe na kuangalia au? Mungu nisaidie.
Kwa nini mwanamke anaweza akapewa kila kitu kilicho ndani ya mwanaume na bado akaja kusaliti kwa kitu kidogo ambacho huyo mwanaume anayempa kila kitu kwake anaweza akakipata mara 10 ya hicho ulichokichukua kidogo?
Twende.
Mfano, naweza kukupa kitu cha thamani ya 100,000 na ukaenda kwa mtu aliyekupa kitu cha thamani ya 500 za Tanzania. Ni kwa nini inakuaga kwenye situation mnampata mtu ambaye anawapa kila kitu kwamba pesa ipo sijui nini kila kitu, lakini still bado mnafanya kitu ambacho wanaume wanasema hawapendi kuchitiwa.
Okay.
No, ni wanafanya sana eh?
Wanawake.
Ameniuliza swali gumu sana.
Yeah.
Yaani hiyo swali mpaka nimekaa, nimejitafakari, nimeenda kwenye ulimwengu wangu, nimerudi.
Sababu
Hamna aliyekuunga mkono.
ni ukweli. Ni ukweli jamaa anachoongea.
No, nimekuelewa Lucas. Unajua kwenye maisha watu tuko tofauti. Cha kwanza. Kuna wanawake sio wote ambao wanapenda pesa. Nataka hilo pia tuliweke clear watu wajue. Sio kwamba kila wanawake kwa kuwa wakina Amne au watoto 2000 au sio watoto wangapi wanapenda pesa ikawa ina define kwamba kila mwanamke anapenda pesa. Unanielewa? Shida ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake au wanaume jinsi hizi zote mbili zina kutokana na ile tabia moja ambayo inakuwa common sana kwa wale watu, wanaamini ni kila mtu anayo. Ni sawasawa na kusema wanaume wote malaya. Unanielewa? Kuna wanaume ambao hawacheat.
Wote mbwa.
Ehe, sasa inakuja hivi, inawezekana wewe ukawa umenioa mimi ukaamini Amne ni kundi la wale wanawake wanaopenda hela.
Wanapenda vitu vyote vizuri bila kujua kwenye maisha ya Amne kipaumbele chake ni nini. Kwanza kuanzia hapo unanielewa vizuri?
Nakusoma.
Umenielewa eh? Amne kipaumbele chake ni nini? Mimi Amne kipaumbele changu ni familia. Nataka kuwa na mwanaume ambaye atanipa familia, atanipa muda, tulee watoto. Nakutana na mwanaume ambaye ananipa hela, unanielewa? Ananipa maisha mazuri, nafanya shopping za mamilioni na kila kitu. Hanipi muda.
Na wewe unataka muda.
Na mimi nataka muda.
Sio familia tena.
Wewe mbona uelewi bwana?
Ni muda.
Familia inataka muda, Neli. Hakuna familia ambayo inatengenezwa bila muda.
Na bana muda.
Na baba hana muda.
Yuko wapi huo muda?
Jamani.
Nataka tujue huo muda baba yuko wapi.
Wanaume wanapambana na mambo mengine, Neli.
Alafu sasa huko anayebaki huko anafanya nini?
Anayebaki huko anafanya nini vipi?
Ndio vile ambavyo Lucas anasema hapa kwamba kile kinachomisi, haya umekosa muda. Ulipokosa muda umeamua nini?
Ehe, sasa ndo mimi nakuja, hata sijamaliza kuongea tayari umenidaka katikati.
Haya.
Sasa nifanyaje?
Kumbe basi twende.
Unanielewa sasa? Mimi nataka muda. Kweli wewe inawezekana ukawa una hela, una nini, una nini, lakini mimi nahitaji muda wa kuwa na wewe kama mume wangu, kama mpenzi wangu. Jambo ambalo wewe kama mwanaume wangu huna.
Baby.
Sawa eh? Mtu labda mwanamke anakuambia bwana, mimi bwana mpenzi, pamoja na yote, kwa nini hata weekend tu ushindi nyumbani? Unanielewa? Mtu anakuambia nini unachokosa? Mimi kweli unanipa kila kitu lakini sipati muda na wewe. Vyote unanipa, unanipa hela, unanipa sijui zawadi, unanipa kila kitu, nikitaka kwenda vacation hata dunia nzima unanipeleka. Lakini hiyo vacation naenda peke yangu.
Wewe unataka muda.
Mimi nataka hivyo vyote unavyonipa na wewe ukiwemo ndani yake. Yaani kwenye mapenzi usiseme nampa mpenzi wangu hela au mpenzi wangu akinipigia simu sijui kuna kitu gani nimefix. Baada ya kufix upo?
Lakini wakati unaotafuta huo muda haukujua vipaumbele vyako unavyovihitaji kwenye hiyo safari ya mahusiano, kwa sababu kama muda ukiuhitaji muda, zitakosekana hizo vacation, zitakosekana hizo kila birthday inapofika ya kwako na kununulia gari mpya tena new model, zote zitakosekana.
Yeah.
Sasa utakubali kipi? Nikupe muda ukose hivyo, ama niendelee kukupatia hivyo vyote, alafu muda ambao mimi nitakupatia kama mwanaume wako ukubali tu, hata kama ni dakika 20, 30, ukubali tu.
Sasa unaona unavyoongea hivyo. Wanaume wote ambao wanaanzisha mahusiano, wote ambao wanaenda kuanzisha mahusiano na wanawake wao huko nje, cha kwanza wanachowapaga ni muda. Unanielewa?
Yeah, of course.
Ile round 1 ile preliminary stage.
Ehe, mahusiano yanavyoanza, kabla mimi sijajua wewe mitonyo unayo, ina michuzi inamwagika mingi au vipi, cha kwanza ambacho wewe unachonionyesha kwako ni attention. Unanielewa?
Kampeni ile.
Unanielewa sijui? Sasa inafika stage ya kwamba attention ushanipa na kila kitu, maisha yameanza kwenda. Mimi naamini kama ambavyo ulivyokuwa una uwezo wa kufix wakati tuko kwenye haya mahusiano, ni same same thing unayoweza kuifanya tukiwa kwenye ndoa. Unanielewa? Na mara nyingi watu wakishaingia kwenye ndoa ndo wanaenda kuonyesha makucha yao. Kama mwanaume alikuwa anakupa muda, alikuwa sijui anafanya nini, vyote ataanza kukwambia, kwani hivi upati? Kile upati? Au mwanamke anaweza kukwambia, kwani si tayari ushanioa, unataka nikupikie ili iweje na vitu vingine. Kila mtu anapokuwa tayari yuko committed na kwamba ni kitu ambacho kinajulikana, kila mtu anaamua kuonyesha sasa yale makucha yake. Wewe wakati unanikuta mimi ulinipa muda.
Kwa hiyo turekebishe tu hii kauli ya kwamba hakuna mtu yeyote duniani anayempa kila kitu mtu.
Ehe. Na ndio hiyo kauli yangu ilikuwa inakuja kuwa ya mwisho kwamba mimi naweza nikasema hapa sasa hivi nina mpenzi ambaye nataka anipe kila kitu, lakini ana mapungufu.
Kwa hiyo wale
Na ndio maana nasemaga kila siku kwenye mahusiano, angalia ni pungufu gani ambalo wewe halikuumizi, unaweza kulivumilia.
unaweza ukalibeba.
Usiseme mimi nimeolewa na fulani ana hela na nini, kumbe wewe unapenda mapenzi ya paka, kila saa mko chini hivi mmekumbatiana. Mwanaume wako anaweza kukupa hayo?
Kama hawezi hata kama sasa
Mwanaume wako anashinda mererani huko miezi mitatu, wewe unataka mapenzi ya paka ya kukumbatiana, unapewa na nani?
huyo mwanaume kwani yuko tayari kuachana naye?
Kuachana naye vipi? Kuachana naye kwenda wapi? Neli kwa unachanganya.
Maana ulivyosema hivyo ni kama vile yani ndio umeshaingia sehemu hiyo, utafanyaje sasa? Hamna namna.
Neli, nisikize nikwambie, mimi naaminigi watu wanavyozungumza, kila mtu anamsikiliza mtu wake kitu chake anachokisema. Na wanaume ni watu ambao ni wakweli sana ukiwasikiliza.
Yes.
Na ndio maana mimi nasemaga kila siku, sikiliza anachokiongea mwanaume wako. Yaani haya matendo anayoyafanya yaache kwanza. Sikiliza kinachotoka kwenye kinywa chake. Yule ndo yeye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.